In any way ni situation ilitokea kwako wewe, labda mlitofautiana na WAHU, ikabidi WAHU anapenda muziki na mimi napenda muziki, hebu ongeza volume.
Hebu ongeza hiyo kitu.
Tumiso, ongeza volume.
Basically, mi husema pia marriage, unajua watu kugombana pia, na kitu moja ambayo nimelearn, mkigombana lazima mjaribu kuwa kwenye environment ambayo itawa ease kidogo. Unajua kama ni kitu ambayo itakuwa ease ama mtacheka walk ama kitu, ndio mkirudiana mnaweza kuongea kama mme cool down. Msigombane kama mmejam, unajua. Kwa hivyo nilikuwa natumia hii example kama muziki ambayo inaweza tumiwa ku cool down mtu ambaye sasa after some time unaweza kaa chini muongee, unajua.
Have you practiced it?
Yes, of course.
Aha.
Mi practice hivyo. In terms of, oh, hiyo.
Ukiweka muziki anatulia.
No, hiyo nilikuwa nasema in terms of, no, yeah, akijam amejam.
Hakuna kutulia. Akijam, kwa mfano WAHU akijam kitu gani ambacho wanafanya? Wakati ana jam kabisa hiyo.
Unataka kuniingisha ndani ya moto.
Haina shida.
Nimeona umetumwa.
Mtazamaji pale anataka kujua sana. Wakati WAHU ana jam sana, ni vitu gani ambavyo huwa anafanya? Naomba usikie.
Yaani mambo za kawaida tu. Uzuri wake ana jam, harushi vitu.
Anarusha.
No, harushi vitu. Lakini ana jam. Kusema kweli anaweza jam. Kati yetu mimi najua more cool. Lakini vile tumezoeana over time tumerealize hata tukijamiana about something tutulie. Hatutaongea hiyo time. Unajua mmoja wetu utasema tusiongee saa hizi. Kwa hivyo ukiongea saa hiyo, saa hiyo umejam tu. So hausikii mtu. Unajua huwezi sikia mtu kama umejam.
Kweli.
So tulie tu. Hiyo story tunaweka nini on pause, alafu baadaye kama tumetulia sasa tumerelax tu hivi. Sasa ni, lakini hiyo kitu ya jana haikufurahisha. Kwa nini haikufurahisha yeye? Tumelearn over time hiyo ndio the best way kusettle differences, badala ya hiyo time umejam hivi, hiyo time hakuna haja. Hakuna haja. Hakuna vile mtaongea na muelewane until mu cool down. Lakini unaelewa people are different, people have different opinions, na hiyo ni kitu ambayo tume accept.
Alright. Young couples, natumai kwamba una learn kutoka kwa Nameless. So kabla haja introduce rasmi ngoma hii, kuna kitu ambacho kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza. For example, wakati unatengeneza video kama hii hapa Volume, kuna wakati mwingine labda video inaweza shoot msichana akakukaribia sana. Ishaikuwa issue na WAHU akamwambia mbona ukiwa una perform unacheza sana na wasichana wanakuja unawashika hivi ishaikuwa issue kwa ndoa yako?
Unajua kitu ambayo imetusaidia sana, sisi wote tuko kwenye industry. Yeye mwenyewe anakuwa kwa stage, anajua ukiwa kwa stage uko kazini. Unajua mind yako iko kwa job, unajua. Kwa hivyo akiniona niko stage haizi kuwa na shida vile na perform, juu anajua hiyo time niko job, si ati kuna vitu funny funny. Kwa hivyo hata kwenye video shoot, atakuwa kwenye video shoot, nikishoot video zangu almost 90% amekuwa, unless labda mmoja mbili hakuwa area, hajakuwa.
Na naona kabisa wakikukaribia karibia.
Ndio nakwambia yeye anajua hii ni acting, hii ni kazi.
Okay.
Hata mtoto wangu Tumiso lazima nimfundishe, nimwambie unaona hii kitu hapa, unaonaje ukiona? Hivi hivi. Anamuuliza hii ni acting. Sasa yeye amegrow old enough sasa, yako 10, I mean ako 11 sasa. Anaelewa hiyo ni acting. Unajua kuna wengine wana watch wanasema hiyo haikai acting, hiyo inakaa real. Lakini sisi wenyewe tunajua it's acting. So it's important watu ambao wako close to you are important waelewe the truth. Unajua hii ni acting and this is performance.
Okay.
Unajua, so kama hii volume, we are acting that we are a couple.
All right.
Unajua, but we are not a couple. Huyo dem amekama, amekuja kufanya job, she's a good model and amefanya kazi vizuri. Yeah, even the other song nimefanya before, Inspire, the same thing. It was one lady and she did it well and it was acting, you get. Kwa hivyo, yeah, kwa hivyo maigizo exactly.
Maigizo tu.
Kwa hivyo as long as mtu ako kwa hiyo business anaelewa, hawezi chukua vibaya. Lakini kuna wale ambao wanaangalia TV wanasema, hata unaonanga comments watu wanasema WAHU alikuwa hapa kweli ikifanyika, WAHU ako wapi? WAHU kuja uone. So WAHU atashindwa sasa hii video hata ikiwa editing nilikuwa naiona, of course naijua, unajua.
All right.
Kwa hivyo it's just entertainment.
It's entertainment.
Watu wanataka kwa entertainment.
Aha.
And kuna wengi wanasemanga ni siku gani utakuwa kwenye same video na WAHU, labda unamuimbia, and the time will come when the right song will come for that.
The time.
But haiwezi kuwa kwenye song zote nafanya hivyo, unaelewa.
Kweli.
Lakini watu wanataka kuona hivyo, wanataka kuona wewe, mimi na WAHU kwenye video.
WAHU. Kwa sababu anajiuliza kwa nini usimtumie basi WAHU?
Na naelewa.
Kwa nini uigize na yuko?
WAHU na yuko hapo. Yeah, exactly.
Kwa nini? Sasa mjibu yule ambaye anajiuliza hivyo.
Ndio nasema hiyo time itafika, kutakuwa na hiyo song ambayo tutafanya hivyo, I'm sure. But Nasema ni acting, siwezi kuwa nafanya kila nyimbo
Ni maigizo tu haya.
ni maigizo, exactly. Kwa hivyo wasione, wasistuke, washinde kwa nini.
Alright. Aha.
Hata in fact the styling, the hair styling ilifanywa na Afro City ambayo ni salon ya WAHU.
Ah.
Kwa hivyo ni kusaidiana, tunasaidiana huko.
Ah. That's very nice.